Come to this program called Begin with God.
Karibu katika kipindi hiki kinachoitwa Anza na Mungu.
Today is a new day, and God's presence of God is so, so real.
Leo ni siku mpya na uwepo wa Mungu uko halisi kabisa.
I just want you to know, God has never planned any defeats for you.
Nataka ujue ya kwamba Mungu hajaandaa kushindwa kwa kila namna katika maisha yako.
Why do we get defeated?
Lakini kwa nini tunashindwa?
The Bible tells us ignorance.
Biblia inatuambia ujinga.
When we are ignorant of what God planned for us, we will be defeated.
Tunapokuwa wajinga kwa kila ambacho Mungu ametuandalia, lazima tutashindwa.
But when we know that the devil knows that we know what God has written about me
Lakini tunapojua ya kwamba Ibilisi anajua ya kwamba tunajua kila ambacho Mungu ameniandikia katika kitabu, basi sitashindwa.
in the book, I will never be defeated. Why?
Kwa nini?
Because I know what God has written in the book about me, He will fulfill.
Kwa sababu ninajua kila ambacho Mungu ameniandikia katika kitabu juu yangu atatimiza.
Now, I want us to see them open our Bibles
Sasa nataka tuone katika Biblia
the book of Ephesians chapter 1,
kitabu cha Waefeso sura ya kwanza,
chapter 1 and verse 13.
Waefeso 1:13.
What am I saying to you?
Ninataka kukuambia nini?
May the Holy Spirit open our understanding.
Roho Mtakatifu afungue uelewa wetu.
I have a big challenge today in the Church of Jesus Christ.
Kuna changamoto kubwa katika kanisa la Yesu hivi sasa.
Today we have so many preachers.
Leo hii tuna wahubiri wengi mno.
Today on social media you have so many people posting
Katika mitandao ya kijamii watu wengi wanaweka matangazo yao
and so many preachings and so many encouragements.
na mahubiri mengi, changamoto au kutiana moyo kwa kila namna.
There are so many people who are there just to put a hype in people's life.
Kuna watu wako pale kwa ajili ya kuwachangamsha watu.
That's all.
Hiyo ndiyo.
But what is the gospel?
Lakini injili ni nini?
The gospel is the power of God
Injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu.
that brings salvation. So if you just be listening to people and if nothing happens to your life, then they are wasting your time.
Kwa hiyo kama utasikiliza tu watu na hakuna kinachotokea maishani mwako, basi ujue hapo wanakupotezea muda.
What you hear must transform you.
Unachokisikia lazima kikubadilishe.
You got to understand, when you hear the word of God by the power of the Holy Spirit, it must be bring transformation.
Inabidi uelewe, unapolisikia neno la Mungu kwa nguvu za Roho Mtakatifu, lazima lilete mabadiliko.
Today, there's too much.
Leo hii imekuwa imezidi.
Everybody, every young person comes with a revelation and says, oh, God spoke to me.
Kila kijana anakuja kuzungumza wokovu.
There's today how many churches? Every day a church is being opened.
Makanisa yanafunguliwa kila siku.
Everybody says, calls himself an apostle.
Kila mtu anajiita sasa yeye ni mtume.
Everybody says, I heard from God.
Kila mtu anasema nimesikia kutoka kwa Mungu.
But listen, I want you to know, whoever is a true man of God
Lakini sikiliza, ninataka ujue, mtu aliye kweli kutoka kwa Mungu,
is a man who has passed through trials.
huyu lazima awe ni mtu ambaye amepitia majaribu.
Is a man who tried to do things in his own strength
Ni mtu ambaye alijaribu kufanya kwa nguvu yake vitu akashindwa,
and failed and became a failure.
akawa mtu wa kushindwa kabisa.
There's no, read the Bible.
Wewe soma tu Biblia.
There's not one man who was chosen as a servant of God
Hakuna yeyote ambaye alichaguliwa kama mtumishi wa Mungu
was successful from the beginning.
ambaye kutoka mwanzo alikuwa yuko juu ya mafanikio.
No.
Hapana.
Abraham and his wife were failures. They didn't have children.
Ibrahimu na mke wake walikuwa wameshindwa kupata mtoto.
And the people called them failures.
Watu wakawaambia nyinyi mmeshindwa.
And even when God told them to go out of their country,
Hata Mungu alipowaambia waende nje ya nchi yao, walikuwa na furaha.
they were happy. Why? Because in their country, people were calling them as failures.
Walikuwa na furaha kwa sababu nyumbani kwao watu walikuwa wanawaambia wao wameshindwa.
You got to understand, when God chooses a human being
Inabidi uelewe, Mungu anapomchagua mwanadamu
to be his servant, God will rip the person out with all his abilities.
ili awe mtumishi wake, Mungu atamvua kila kitu huyo mtu, chochote alichokuwa nacho.
Whatever he had. Look at Moses.
Mwangalie Musa,
40 years in the house of Pharaoh,
miaka 40 nyumbani kwa Farao, akielewa kila kitu kilichoko mle ndani na akijua kabisa yeye ndo anayefuata kuwa mfalme anayefuata.
knowing everything about Pharaoh, knowing that he's going to be the next king, the next Pharaoh. He had all that ability in his mind.
Uwezo huo wote alikuwa nao kichwani mwake.
You got to understand, when God chooses us, He doesn't want anything about
Inabidi uelewe, Mungu anapotuchagua Hataki chochote kilichopo ndani yetu.
He said, no, he will not give his glory to men.
Hatatoa utukufu wake kwa mwanadamu.
So he has to rip off men.
Kwa hiyo inabidi amvue huyo mtu.
And what did he do to Moses?
Alifanya nini kwa Musa?
Send him to the wilderness.
Akampeleka nyikani.
What was happening in the wilderness?
Nyikani kilitokea nini?
Frustrations.
Machanganyiko.
Getting out all what he learned and put down to zero.
Kutoa kila kitu alichokijua na kuenda kwenye sifuri.
Why didn't God allow the children of Israel to go into Canaan immediately?
Kwa nini Mungu hakuruhusu watu wa Israeli, wana wa Israeli waende Kanaani moja kwa moja?
There was only 11 days journey.
Safari yao ilikuwa inatakiwa itumie siku 11 tu.
Only 11 days journey.
Siku 11 tu.
But he brought them out of Egypt
Lakini akawatoa Misri
for a purpose, to take them into the Canaan land, the promised land.
kwa kusudi kuwaingiza katika nchi ya Kanaani, nchi ya ahadi.
But he couldn't give them the promised land because he had to remove out Egypt first from them.
Lakini hakuweza kuwapa nchi ya ahadi sababu kwanza ilibidi ndani yao Misri iondolewe.
But they didn't want it.
Lakini hawakutaka.
They wanted all what they were eating in Egypt.
Wao wakawa sasa wanakumbuka waliokuwa nakula Misri.
And they desired them.
Wakatamani yale ya Misri.
All what was in Egypt.
Yale yote yalikuwepo Misri.
And the Bible says, God killed every one of them and allowed only those that are 20 years old and above,
Biblia inasema Mungu aliwaua wote, aliruhusu wale tu waliokuwa miaka 20 kuendelea na watu wawili,
and two men, Jacob and so not Jacob, sorry.
Yoshua na Kalebu.
Yes, Caleb and Joshua, to go into the promised land.
Yoshua na Kalebu kwenda katika nchi ya ahadi.
All those who were above 20 years old,
Wote walikuwa miaka 20 kwenda mbele.
God had, because they didn't want to change, God had to destroy them.
Kwa sababu hawakutaka kubadilika, Mungu aliwaharibu.
And I'm telling you, when we don't want to change, God will just destroy us.
Na ninakwambia, tunapokuwa hatutaki kubadilika, Mungu atatuharibu.
He doesn't want to give his glory to anybody.
Yeye hataki kumpa mtu yoyote utukufu wake.
So today, we have a frustrating spirit in the land.
Kwa hiyo leo tuna roho ya kuchanganyikiwa katika nchi.
People do not know, they don't want to pay a price for themselves to know what is the will of God for their lives.
Watu hawataki kulipa gharama ya kuweza kujielewa wenyewe katika maisha haya.
And so so many people's words have no power.
Kwa hiyo maneno mengi ya watu hayana nguvu.
They are only to entice, they are only to encourage.
Ni maneno kwa ajili ya kuchangamsha na kuwapa watu moyo.
But no transformation.
Lakini ukiangalia kwa undani, badiliko hakuna.
There isn't.
Hakuna.
So they come to say every Sunday the same thing, the same thing, the same thing.
Kwa hiyo watu wanakuja kila Jumapili wakiwa wale wale na wanaondoka wakiwa wale wale.
Every day you watch the same message and same message and same message.
Ujumbe ni ule ule wa kila siku, ili kukupa changamoto na kukutia moyo.
Just to encourage you. It is not the spirit that is being uplifted, it's the soul.
Sio roho ambayo imeinuliwa, ni nafsi.
And that's why the soul has no way, no ability to have a strength to go forth.
Na ndio maana unakuta nafsi inakuwa haiwezi kwenda mbele.
It's the spirit that gives us strength.
Roho ndio inayotupa nguvu.
Now, open that Bible said to the book of Ephesians chapter 1,
Fungua sasa Waefeso 1
verse 13 and verse 14.
mstari wa 13 na wa 14.
In whom also you trusted after that you heard the word of truth,
Nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli,
the gospel of your salvation.
habari njema za wokovu wenu.
Now understand what I'm trying to say to you.
Elewa anachotaka kukwambia.
When God speaks,
Mungu anapoongea,
when God's word is spoken,
neno la Mungu linapotamkwa,
God fulfills what he has said.
Mungu hutimiza alichokisema.
Now he says here, in whom you also trusted,
Anasema hapa, nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia.
after that you have heard the word of truth.
Baada ya kulisikia neno la kweli,
So you can hear the word of truth, but not trust it.
unaweza ukasikia neno la kweli lakini usiamini.
Here they heard the word of truth and they trusted it.
Wamesikia neno la kweli wakaliamini.
And what happened?
Nini kimetokea?
He says the gospel of your salvation.
Habari njema za wokovu wenu.
What you heard and what you trusted, it brought salvation to your life.
Ulichokisikia na kukiamini inaleta wokovu katika maisha yako.
Yesterday I said to you, you are more than a conqueror.
Jana nikakwambia wewe ni zaidi ya mshindi.
It's up to you to believe it.
Sasa ni juu yako wewe kuamini.
I spoke the word of truth.
Mimi ninatamka neno la kweli, umelisikia.
You heard it. Now it's up to you to trust it.
Sasa kuliamini ni juu yako wewe.
If you trust it, it's going to bring you salvation.
Ukiliamini linakuletea wokovu.
And it says here, in whom also that you believed,
Anasema tena mmekwisha kumwamini yeye
you are sealed with the Holy Spirit of promise.
na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi.
So the Holy Spirit can only seal the promise
Kwa hiyo Roho Mtakatifu atatia muhuri tu ile ahadi, lile neno, kwa sababu neno la Mungu ni ahadi yake.
That word, because God's word is His promise. So the Holy Spirit comes
Kwa hiyo neno Roho Mtakatifu anakuja
to seal what you heard,
kupiga muhuri kile ulichokisikia, kupiga muhuri kile ulichoamini na kutia muhuri kile ulichoamini.
to seal what you trusted, to seal what you believed in. That's what his duty.
Ndiyo jukumu lake.
He comes in because you heard the word of truth,
Anakuja kwa sababu umelisikia neno la kweli,
you trusted it from the people, the men of God that brought in the word.
ukaliamini kutoka kwa huyo mtu wa Mungu aliyekuletea.
You know it's going to bring salvation to your life.
Unajua litakuletea wokovu maishani mwako, na ukaliamini.
So you believed it. And because you believed it, the Holy Spirit sealed it.
Kwa sababu uliamini, Roho Mtakatifu akatia muhuri.
Now, hear me today.
Sasa nisikie leo, nataka ujue hili leo.
I want you to know this today. On the 13th of August 1982,
Tarehe 13 mwezi wa 8 mwaka 82
I was chosen in Nairobi
nilichaguliwa kule Nairobi
to become the leader for Tanzania.
kuwa kiongozi kwa ajili ya Tanzania.
They spoke it and I said, no, I'm just a youth, I cannot.
Walitamka wao, mimi nikasema hapana, mimi bado kijana mdogo.
So they said, tomorrow we want to ordain you.
Kwa hiyo wakasema kesho tunakuweka wakfu.
I said, I cannot. There are other people here that are bigger and greater than me.
Nikasema hebu acheni hizo, mimi hapa ni mdogo sana, kuna watu hapa wakubwa wenye uwezo.
I'm not even a bishop or I'm not even a pastor, ordained pastor.
Mimi si mchungaji wala si askofu.
But they said, no, it's you.
Lakini wao wakasema hapana, ni wewe.
I heard the word of truth.
Nikasikia neno la kweli
That they said to me, you're going to be a leader in your nation, Tanzania.
ya kwamba utakwenda kuwa kiongozi Tanzania.
Now it's up to me to trust it or not to trust it.
Sasa ilikuwa ni juu yangu mimi kuamini au kutoamini.
Amen.
Amen.
So that evening, after this meeting, I did not go to my room.
Kwa hiyo hiyo jioni baada ya mkutano sikwenda tena chumbani kwangu,
I went outside. This is called in Nairobi.
nikaenda sehemu tu ya nje, na ukumbuke kwamba Nairobi ni baridi
I walked out. This is a school.
na hii ni shule.
So there's a lot of places to walk.
Kwa hiyo kuna sehemu nyingi tu za kuweza kutembea.
So I went and I looked for a small place where I was all alone.
Kwa hiyo nikatafuta sehemu ambapo niliweza kukaa peke yangu.
And I was there, I think so from 8 o'clock to midnight.
Nafikiri nilikaa pale kuanzia saa 2 mpaka usiku wa manane.
I didn't have a jacket, but it was cold.
Sikuwa hata na koti, lakini ilikuwa ni baridi.
But you know, I couldn't feel the cold.
Lakini hilo baridi mimi sikulisikia.
Why? Because I was waiting to hear what God is saying.
Ni kwa nini? Kwa sababu nilikuwa nasubiria Mungu aseme.
I said, yes, Lord, I've heard the word.
Nikasema Mungu, nimelisikia neno,
Yes, Lord, I trust the man of God.
ndio ninawaamini watu wa Mungu, lakini sasa Mungu, tatizo langu ni nini?
But now, Lord, what is my problem? I have not yet believed it.
Bado sijaamini,
Because I'm new.
kwa sababu mimi bado kijana mdogo.
I said, who am I?
Nikasema mimi ni nani?
There were 4 or 5 bishops there
Kuna maaskofu karibu 4 5 wangeweza kuchukua hiyo nafasi.
that could take that position. The other elders that were there, my brother was there who was an elder.
Kuna viongozi wengine wako pale. Hata kaka yangu ambaye alikuwa kiongozi alikuwepo pale.
I said, no, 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 not me.
Nikasema hapana, sio mimi.
And then I heard, it's not by might, it's not by power, but by my spirit.
Halafu nikasikia, si kwa nguvu, si kwa uweza, ila kwa Roho wangu.
And then when I heard that, something happened to my life.
Niliposikia hivyo, kitu kikatokea katika maisha yangu.
This is what it says here.
Ndivyo inavyosema hapa, mtatiwa muhuri kwa Roho yule wa ahadi.
You were sealed with the Holy Spirit of promise. Because you believed it, the Holy Spirit came and sealed it.
Kwa sababu umeamini, Roho Mtakatifu anakuja anatia muhuri.
Because I believed.
Kwa sababu niliamini, nikawaamini watu wa Mungu,
I trusted the man of God. I accepted, I heard the word of truth.
nikalisikia neno la kweli, nikaliamini.
And I believed it. And what happened?
Nini kilitokea?
That's what happened to my life.
Ndicho kilichotokea maishani.
When you believe what God says,
Unapoamini kila ambacho Mungu amesema, sio wanachokisema watu.
not what people say. Yes, they said to me, but I believed, I trusted them.
Ndio walisema, nikawaamini,
But I went to pray.
lakini nikaenda kuomba.
And when I went to pray, I want to say, God, I want to know whether it's for me or not.
Nilipoenda kuomba, nikaenda kusema Mungu, ninataka kujua hilo jambo ni kwa ajili yangu au sio.
How many people today, they go to church every Sunday,
Sasa ni watu wangapi leo wanakwenda kanisani kila Jumapili?
and after going to church, they have no time to meditate the word of God.
Baada ya kwenda kanisani hawana muda tena kulitafakari neno.
This is what the devil does.
Ndicho anachokifanya Ibilisi.
He allows you to hear.
Anakuruhusu usikie, hana shida na wewe kusikia.
It's no problem for you here. He allows the people to be filled in the church.
Anataka neno lisikike.
No, he allows people to come to church and to be filled.
Anaruhusu watu waje kanisani kwako na anawaruhusu wasikie,
And he allows them to hear. But what is he wants?
Lakini anachotaka ni nini?
He wants to remove what you heard.
Kile ambacho wamesikia yeye anataka kukitoa.
And so if you don't have time, I told you, we finished the service around about 7:30 that night.
Kwa kama huna muda, nakwambia tulimaliza ibada saa 1:30 usiku ule.
I did not go for food.
Mimi sikwenda kwa ajili ya chakula.
I went in a lonely place to pray.
Nikaenda katika sehemu ya peke yangu kwenda kuomba.
I didn't even have a jacket,
Sikuwa hata na koti,
a sweater.
sikuwa na sweta wala.
In Nairobi, it's cold. It was in August.
Nairobi ni eneo la baridi na ilikuwa ni mwezi wa 8.
But I couldn't feel the cold.
Lakini baridi lile mimi sikulisikia.
Why?
Kwa nini?
I wanted to hear from God.
Nilikuwa nimetaka nisikie kutoka kwa Mungu.
My ears were deaf to the cold.
Masikio yakawa yameziba kwa ajili ya baridi.
My feelings were deaf to the cold.
Hisia zikawa zimepigwa kwa baridi.
I wanted to hear from God.
Lakini mimi nilitaka nisikie kutoka kwa Mungu.
And I heard from God.
Na nikasikia kutoka kwa Mungu.
He said, yes, I called you to be a leader in Tanzania.
Akasema ni kweli nimekuita uwe kiongozi Tanzania.
It's not going to be by your own power.
Haitakuwa kwa nguvu zako
It's not going to be by your own might.
wala si kwa uwezo wako,
But it's going to be by my Spirit.
ila kwa Roho wangu.
And this is what it says.
Na ndicho alichosema,
You were sealed with the Holy Spirit of promise.
mmetiwa muhuri na Roho yule wa ahadi.
What you hear, what you trust, what you believe, God comes and seals it.
Unachokisikia, unachokiamini, unachokiamini, Mungu anakuja anatia muhuri.
Not man.
Si mwanadamu, Roho Mtakatifu anaifanya.
The Holy Spirit does it. Because it's God's promise.
Kwa sababu hiyo ni ahadi ya Mungu na lazima itakuja kutimia.
And it will come to pass. And may God help us today.
Basi Mungu atuwezeshe leo.
Some people have no time.
Watu wengi hawana muda.
After a service, they all rush home.
Baada ya ibada wanakimbilia nyumbani, wanakimbilia kula,
They all go to eat food. They all go and do their own things.
wanakwenda kufanya vitu vyao.
They have no time to sit down again and meditate.
Hawana muda wa kukaa chini na kutafakari
And to hear again and again what God has said to them.
na kusikia tena na tena kile ambacho Mungu amesema juu yao.
And that is why their lives are not transformed.
Ndio maana unakuta maisha yao hayabadilishwi.
Even as I speak to you today,
Hata ninavyoongea na wewe leo, hili ni neno.
this is a word. That's why we've put this also on YouTube,
Ndio maana tumeweka pia katika YouTube
so that you can download it,
ili muweze kuweza kulichukua hilo neno, na unapokuwa wakati wako wa chakula
and during your lunch hour, you can rehear it.
unaweza ukalisikiliza tena.
20 minutes
Ni dakika 20 tu, ni kwa ajili yako mwenyewe, ili uweze kujengwa, ili uweze kubadilishwa.
for your own self, for you to be built up, for you to be transformed. That is my cry.
Hicho ndio kilio changu.
I am not here just to speak because of speaking.
Siko hapa kunena kwa ajili ya kunena tu.
I want your life to be transformed.
Ninataka maisha yako yabadilishwe.
I want the Holy Spirit to put a seal in your life.
Ninataka Roho Mtakatifu aweke muhuri katika maisha yako.
Because when you are sealed with the Holy Spirit,
Kwa sababu unapopigwa muhuri na Roho Mtakatifu, basi wewe tayari ni zaidi ya mshindi.
you are already more than a conqueror. It doesn't matter what happens to your life,
Haijalishi kimetokea nini maishani mwako, bali Mungu atapambania kesi yako, kwa sababu amekutia muhuri kupitia Roho Mtakatifu.
God will fight your case because He sealed you with the Holy Spirit. Oh, hallelujah.
Haleluya.
May God help us.
Mungu atusaidie sana.
May God give you a time where you can meditate
Mungu akupe muda ambapo unaweza ukakaa na kutafakari kitu gani nimesema leo.
what I've said today. May you have time just to think.
Uwe na muda. Hebu kaa chini ufikirie.
Have I really believed what the man of God said?
Je, ninaamini kweli kitu ambacho amesema mtu wa Mungu?
Do I trust the man of God?
Ninamtumaini au kumwamini mtu wa Mungu?
Has he brought the real word of truth?
Je, neno aliloleta ni kweli, ni neno la kweli?
These are things you need to sit down and think.
Ni vitu ambavyo unatakiwa ukae chini na kufikiri.
And the moment God sees you that you have given some time for Him,
Na Mungu akiona umekuwa na muda kwa ajili yake, atakuja
He'll come and do it and seal it.
na kufanya na kutia muhuri.
The moment you have no time, who comes?
Pale unapokuwa huna muda, nani anakuja?
The devil comes. What he does?
Ibilisi anakuja.
He takes that word
Anafanya nini? Anachukua hicho kidogo ulicho nacho, anaondoa.
and he removes it from you. And you say, oh, the meeting was good. The presence of God was there.
Unasema, kwa kweli mkutano ulikuwa ni mzuri, uwepo wa Mungu ulimwagika pale.
The message was very nice of today.
Na ujumbe si mchezo, ulikuwa mzuri sana.
But nothing happens.
Lakini nini kinatokea?
Nothing.
Hakuna.
And you go back to square one.
Alafu narudi sifuri.
May God help you.
Mungu akusaidie.
May God strengthen you.
Mungu akutie nguvu.
May God give you time to meditate.
Mungu akupe muda ili uweze kutafakari kupitia jina la Yesu.
In Jesus' name. God bless you.
Mungu akubariki sana.
See you tomorrow.
Tutakuona tena kesho.